Hi Team Skills, tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kifaa chetu kipya cha kisasa. Hii kifaa tunaweza kuita battery analyzer au battery tester. Hii mashine inaitwa Micro 300 battery tester. Mashine hii tutaangalia ufanyaji kazi wake, lakini tunaweza tukaonyesha kwamba ina uwezo wa kupima vitu tofauti tofauti. Inaweza ikapima betri, inaweza ikapima test ya betri. Umenunua betri na betri za aina zote kulingana na standard wameiweka hapa, wamekuonyeshea. Inawezekana umechukua betri dukani, unataka uangalie betri yako ina uzima kiasi gani, ili kuweza kujua kama ina ufanisi mzuri kwa kuonyesha uwezo wa maji yake, kuonyesha charging yake ikoje. Na pia hii mashine ina uwezo wa kupima, kuna kitu cracking test. Cracking test ina uwezo wa kupima cracking test start engine. Kama una gari yako unataka kuangalia start engine yako ina uwezo gani, hii mashine inaweza ikakupimia. RPM detective inaangalia ile RPM ya mzunguko wa alternator yako ikoje. Hii mashine ina uwezo wa kufanya huo ufanisi. Pia inaweza kuangalia cracking test ya time na hii normal, kwamba cracking normal inaangalia ile muda kwa kuangalia ile voltage, na pia inaweza kuangalia cracking low kama iko low au iko high. Tunaweza pia kuangalia charging testing. Inawezekana una charging yako system, una inverter yako, una backup yako, unataka kuangalia uwezo wa charging yako, backup yako ina uwezo gani kwenye charging. Kwa hiyo hii mashine itakuonyesha charging ya uwezo wa inverter yako, charging ya uwezo wa backup yako. Inawezekana unatumia solar, inawezekana unatumia UPS, itatuonyesha uwezo wa charging yake kulingana na standard inavyotakiwa. Na pia katika charging inaweza kupima kwenye load testing, na pia inaweza kupima kwenye no load. Inaweza ukawa umeweka load vifaa vyako ikakuonyesha, na pia inaweza kupima kwenye no load. Hapa unaweza kuona kuna printing, kwamba unapopima, unapo analysis inakupa result kwa kutumia printing, inakuonyesha uwezo wa betri yako ikoje. Na pia kuna vitu mbalimbali ambayo mashine ina uwezo wa kuvifanya, ambayo itapima kwa ufanisi mzuri na kuiangalia charging test result utaziona. Unaweza kupreview data zako. Nimeshapima, nina uwezo wa kupreview, nina uwezo wa kuprint data zangu. Nikiprint kama hivi naona result zangu, na pia nina uwezo wa kuexport data zangu, kuzitoa humu kuzipeleka kwenye kompyuta, kuzitoa humu kuzipeleka kwenye mashine nyingine. Sasa tumeandaa betri yetu hii. Inawezekana tumenunua betri mpya dukani. Kwa upande wetu tunaona betri ni mpya, ina boxi, lakini je, kwa upande wa mashine itatuambiaje hii betri status? Inawezekana imekaa dukani miaka mingi. Manufaa yake unakuta wanunuzi wa beti na kuwa kwa muda inakuwa ni muda labda kwa mwaka mara moja. Sasa umeweka beti yako ina miaka 5, mzigo hujatoka. Wewe utabadilisha, mtu atabadilisha sticker hapa juu ataiuza. Kwa hiyo naweza nikachukua mashine yangu hii, ina positive, ina negative. Tunaona ina anode, ina anode. Unaweza kuangalia hapa, hii ni positive clamp, negative clamp. Kwa hiyo mara zote naweza nikiclamp kwenye upande wa negative, clamp yangu ya kwanza, clamp ya pili na clamp upande wa positive. Automatic mashine yetu itawaka. Unaweza ukaiona hapa imewaka. Sasa mashine ikiwa imeshawaka ama ipo standby, tunaweza kuselect. Tukiweka okay, tuna status sita zimewekwa kwenye hii mashine. Status board main menu. Tunaangalia kuna status ya kwanza battery test, ya pili cranking test, ya tatu check test. Hii ni charging test, tunaangalia charging yake.
Control, nakuja Mbagala sasa hivi.
Ya nne tunaweza kuangalia kuna review data, ya tano kuna printing data, ya sita kuna kuexport data, kwamba kuna data ambayo tunaweza kuziexport kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mbagala mobile tunakuja sasa hivi.
Okay, kwa hiyo sasa tunataka tufanye test yetu hapa ili tujue kitu kimoja hapa.
Kaka, standby line ya TR3.
Tuangalie battery test. Tunataka tuangalie test ya betri yetu hii hapa, si umeona? Hii betri ya test tunaweza kuselect, tuna test betri yetu, tuna select okay. Kuna regular flooded, kuna AGPD, kwa hiyo tunaangalia aina gani ya hii betri. Kuna jelly, kuna EFB. Sasa mimi labda tuaje tu irregular flooded. Tukiklik okay, hizi ni standard za beti ambazo zinategemea na beti yako ipo kwenye standard gani. IEC International Electrical Code, kuna standard nyingine GB, kuna standard nyingine SAI, kuna standard mbalimbali, lakini kama betri ambayo haiko kwenye standard ya nani, huwa tunajaribu kuiweka kwenye I, tunaweka kwenye GBP, tunaweka kwenye GB. Hii GB hii Kwa betri yoyote unaweza kaipimisha. Kwa hiyo baada hapo nitaweka okay. Nitaangalia betri yangu ina miliampia ngapi. Hii miliampia 75. Nitaipandisha miliampia 75. Baada hapo sasa tunaiprint sasa. Kika okay, tunaitest. Unaweza kuona test yake inaanza, inakuonyesha sasa status ya hii betri kwamba kuna healthy ina 5% hii betri 135 CCA health ya hii betri, lakini ukiangalia charging percentage ni 95 98 kwa voltage 13.93, si ndio? Tukiangalia internal resistance ya hii betri ni 21.64 milliohms, rated ni 600 ampere. Kwa hiyo unaweza ukaona status ya hii. Baada hapo status yetu inaambia replace, kulingana na hii status ya hii betri wanasema replace. Sasa tunataka tuje turudi tuangalie kwenye load. Tushachukua data yetu ya kwanza, tunakuja tunarudi back. Tukirudi back, tumerudi back, tunachukua test nyingine ya charging. Charging tunaangalia, tunaweka okay, tunaangalia ripple test. Ripple test 5 millivolts ni ndogo sana. Hizi ni ripple test ambazo tunaziangalia, kwa hiyo itakuwa loaded, itatupa result ya hii ripple test ya hii betri yetu. Unaweza kuona RPM increasing RPM to hiyo 2500 RMU maximum keep. Kwa hiyo unaweza kuona hizi second, unaweza kuona hizi data ambazo kwenye charging test ambazo tumezipata. Baada hapo tunaweka okay tena, tuna review, tunaangalia betri yetu kwenye loaded kwamba ikiwa loaded voltage yake iko hiyo, kwa unloaded voltage yetu ni hiyo hapo 13.9, lakini ripple tumepata 5. Baada hapo tumemaliza, tunaweka okay. Tukiweka okay, tunatakiwa turudi sasa, tuje tunakuja sasa kwenye preview data zetu. Tunaweza kuziangalia data zetu, lakini mimi nataka nije moja kwa moja kwenye printing data. Tuna print zile data zetu tulizosoma. Mashine na uwezo wa kuprint data zetu. Unaweza ukaona hapa data yetu ambayo imeprintiwa saa 3 dakika 15 asubuhi imetuambia. Unaweza kuona data zetu zimeprintiwa hapa. Hii ndio result ya betri yetu. Betri inatuambia result yake ambayo tunaambia to replace battery, voltage yake iko vizuri, sulfur oxide hapo unakuta ina 5%, maana ni ndogo sana. Kwa hiyo hii betri uwezo wa hii chemical yake ni ndogo, ndio kwa na hii tuna measurement value tumepata 135 ampere, selected input hiyo rated. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka inatuonyesha charging test kwenye no load na loaded na ripples. Lakini ukiangalia status ya betri yetu hapa imeambia replace betri yetu, kwamba betri yetu inaonekana hii haiko vizuri, japo unaweza kuona iko mpya nini, inaonekana ipo tu kinani. Kwa hiyo tunakaribisha, tuna huduma mbalimbali Team Skills tunawaletea vifaa kama hivi kwa ajili ya kurahisisha vitu kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa karibuni sana, tunawakaribisha kwa teknolojia mpya, kwa mashine za kisasa, na bado kuna vitu vizuri vitakuja. Tunawakaribisha sana, asanteni.